Right. Karibu katika show ya In Trending kutoka Kaskazinimix, ambapo kila siku watu tunakuletea habari mbalimbali ambazo zimetrend zaidi katika mitandao ya kijamii. Usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini bila kusahau kutembelea website yetu ya www.kaskazinimix.com.
Moja kati ya vitu vimekuwa trend sana kwa muda sasa katika mitandao ya kijamii ni swala la Uchebe na Shilole. So tukamtafuta kwenye simu Uchebe na tukaschedule naye interview na tukaenda mpaka kwenye garage yake mahali ambapo anafanya kazi ili tuweze kupiga mastori naye. Nimepiga naye story nyingi sana na vitu vingi sana ambavyo utapata kuvisikia siku ya leo katika show ya In Trending. Karibu and check this out. I saw Uchebe ni aje?
Shwari kama kaa.
Kama kawa.
Niambie.
Okay, hatujawahi kupiga story na yeye ila leo tumefika ili tujue mawili matatu. So natamani kwanza tufahamu alikutana wapi na Shilole.
So kwa sasa hivi siwezi kuvizungumza hivyo vitu, lakini inshallah ikifika muda tutavizungumza tu hivyo vitu.
Kabisa.
Yeah.
Tunatamani tu kujua ilikuwaje mkawa pamoja na mkaanza maisha.
So yani kila jambo lina wakati. Ikifika wakati utajua, ukishajua utanifuata tena kama hivi. Ila kwa sasa hivi bado sijawa tayari kuvizungumza hivyo vitu.
Tumesikia tayari talaka moja. Mna mpango wa kurudiana au ndio mtaachana kabisa mpeane talaka tatu?
So nisikukatishe sana kwa sababu hata hiyo unavyovisikia mimi ni moja miongoni wa kueleza kuweka bayana na uwazi, lakini bado tena sikukatishe tamaa, bado sijawa tayari kuwa official hivi vitu. Inshallah ikifika na saa tutavizungumza. Yeah.
Hii skendo kwani imeathiri kazi zako?
So hichi kitu kinakuja, unajua mimi naamini kitu kimoja, sisi kama wanaume au kama wanadamu, mitihani kaumbiwa mwanadamu sio mnyama. Hata mnyama yeye ana mitihani yake ya kukimbizwa, kulana. Kwa hata sisi tuna mitihani tunapitia, lakini tunajifunza kutokana na vitu kama hivi. So yani asili katika kazi yangu, sababu riski namshukuru Mungu napata, mambo yangu yanaenda. Yeah.
Na vipi kwa upande wa jamii, inakuchukulia vipi au wanakuona tofauti na mwanzo na labda maswali yamekuwa mengi huko mtaani, una handle vipi hii situation?
Maswala lazima yawe mengi, ndio sifa ya mwanadamu, tumeumbiwa hivyo. So na hendo kama hivyo unavyoniuliza wewe na vya hendo, basi na kuna hendo hivyo hivyo, kwa sababu ambao kutana nao karibu wanajua source ni nini, wanajua ukweli uko wapi. Kwa hiyo wanajua, lakini hainiathiri sana huku Uswahilini, hapana. Yeah.
Siku moja tulikuwa tunapiga story na Sharo wa Instagram na tunatamani kwanza kujua wewe na Sharo wa Instagram mahusiano yenu yakoje?
Shalo ni kijana wangu. Unajua Shalo nimeanza kununua vitu kwake. Unajua yule mtoto anaanza Magomeni, anauza nguo katika barabarani. So usimdharau mtu katika maisha. Mimi siku moja raba kama 15,000. Lakini nashangaa leo tumekuja kukutana tena, afu kuja kushangaa mimi ni ndugu yangu, tumetoka kijiji kimoja huko Mbeya. Kwa hiyo ndo kazidi kwenda, akiwa na shida gari yake namtengenezea, kuna mambo yanaweza katokea namshauri, yani hivyo yani. Ni mdogo wangu ambaye ana respect sana, afu anafanya kazi, anapambana. Kwa hiyo ni mtu wangu karibu sana.
Tukiwa tunapiga naye story alisema mwanaume anaumia sana akiona mwanamke wake anachukuliwa na mwanaume mwingine, na ndio maana inafika mahali hata mwanaume anasubutu kumpiga mwanamke wake. So tukaona tukuulize, kwani ilishatokea mpaka kupelekea ugomvi kati yako na Shilole?
Sasa nikasema simwacha kivibaya kwa sababu mmoja miongoni ni mtu wangu wa karibu, lakini sio yeye, wanazungumza watu wengi sana hivi vitu. Kwa hiyo mwisho wa siku siwezi kuvipa nafasi sana, kwa sababu sijaipa nafasi kutokana na mambo fulani hayajakaa sawa. Ikifika wakati nitazungumza, lakini kwa sasa hivi siko tayari kuzungumza mahusiano, sio kuzungumza sio ajili ya ndoa, lakini nasaha ikifika tutavizungumza, kila jambo lina subira.
Nimeona umefuta picha zote za Shishi katika Instagram account yako. Kwa nini?
Nataka nianze project. Kuna project ambayo inabidi niifanye kuhusu mambo ya Uchebe Auto Spare, lakini bado yani kuna vitu, kwa sababu picha haiathiri kitu chochote ambacho unaweza kukifanya hata wewe, unaweza kufuta picha hata ndugu yako, lakini kwamba sio kwamba ni tatizo kwamba hau vipi, lakini mwisho wa siku ni maamuzi unaweza ukafanya hata wewe pia ambao nimeyafanya mimi. Si unajua Insta ni picha za kupita tu, unaamua kukiposti wewe, unaweza kaamua posti au usiposti, unaweza kaamua kufuta au hujafuta au posti nyingine. Kwa hiyo nitaposti nyingine inshallah.
Siku nyingine tena nilikuwa napiga story na mchungaji Mashimo, na katika kupiga naye story tukamuuliza kuhusu swala lako na Shishi, na akasema anakufahamu vizuri sana. Wewe unamfahamu?
Sisemi vibaya, sitaki kuingia deep sana kwenye mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini kwamba unajua unapotaka kufanya ibada, fanya ibada, usimtanie Mwenyezi Mungu. Leo hakuna, unajua Mtume sallam toka Nabii Isa, ambaye Nabii Isa ni Yesu, toka ameondoka miujiza, hakuna miujiza yoyote. Wanatuletea katoo tu kwamba huwezi kuniambia eti mimi umelala umeoteshwa na Mwenyezi Mungu. Zama hizi zishapita. Kwa so ukitaka kufanya jambo lako, unajua watu wengi naonaga wanataka kufanya mambo yao kumtania Mwenyezi Mungu kwa kutafuta mambo ya kidunia. So kama wewe mchungaji unaombea watu, basi dili na Mungu wako, mitandao achana nayo. Mimi uwezo kutoka hapa eti nianze kunifungue labda ni madrasa, nianze kuwasihi watu mambo ya Mwenyezi Mungu alafu niingie mitandaoni, hapana. Nakuwa na mdhi yake Mwenyezi Mungu. Alafu wachungaji wengi na waona wanafanya hivyo vitu wanakosea. Kwa wajili na wachungaji, wajili na watu ambao wanakuja kanisani wawaelimishe kama kuna jambo baya wawakataze. Lakini naona wachungaji wengi wanaingia kwenye mitandao ambao hata Mwenyezi Mungu azza wa jalla hichi kitu akiridhii. So mimi simjui, sijawahi kumuona na sijawahi kumzungumzia. So iko hivyo yani. Kwa ni watu ambao naweza nikasema wanatafuta tu motivation katika mitandao kujulikana. Sasa asitumie njia ya kujulikana kwa jambo la kumdhiki Mwenyezi Mungu, asifanye hivyo. Kwa anapata dhambi tu. Yeah.
Basi katika maelezo yake alisema kwamba Mungu amemuonyesha kwamba wewe una wanawake wengine nje na ndiyo maana unafanya vitu kama hivi, na ana uhakika kwa sababu ana uwezo pia wa kuwataja wanawake hao. Ni kweli kwamba Uchebe una wanawake wengine nje?
Hivi nikuulize kitu kimoja ambacho kizuri, kitaweka faida na kwako pia. Mbora wako wewe ni nani katika ulimwengu huu? Ukimtoa cha kwanza ni Mwenyezi Mungu, umeona bana. Cha pili labda baba na mama na ndugu zako tu, lakini kikubwa baba na mama. Hivi radhi ya baba na mama na rafiki ipi na ubora mkubwa sana na madhara makubwa? Basi sasa yeye aseme hivyo, wewe for what nani? Kamzaa shishi? Yaani kamzaa nani labda yeye? Yaani baba wa nani labda? Amzungumzie mwanae. Ndio anasema mimi unajua vitu vingine namwombea Mungu tu inshallah amfanyie wepesi, kwa sababu umri unaenda sasa, mambo mengine inabidi watu waache wafanye ibada. Unajua mambo mengine inabidi uache, ni utoto, ni upuuzi. Kwa wajue kwamba ni maisha kuna leo na kesho, kifo kipo, sete masiala. Wasanii ambao wakubwa kama hao wameshapoteza katika ulimwengu tunao tena. Kina Mangoyo ameshakufa. Sasa wajifunze kupitia hivyo, wajue kwamba lo, kumbe kuna maneno mengine hayapaswi mimi kuzungumza kama mwanaume. Gentleman anaweza kuongea vitu kama hivyo. Yeah.
Tulimuona Shilole kwenye show ya Zuchu na hakuwa kaumia hivyo kama wengi ambavyo tulikuwa tunafikiria, na wengi wakasema kwamba bila shaka ni kiki. Ni kweli?
Kwamba rudia tena, siwezi kuvipa nafasi hivi vitu kuvizungumzia, bado mimi siko tayari. Alafu ukiangalia sisemi, alafu kuna watu wengi wanachukuliaga kwamba ituize kwamba sio kila jambo mtu anamtaja Mwenyezi Mungu, anataka tumtaje nani jamani? Sisi tunapumua hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa msipende sana kuwataja mengi ya dunia ambayo dunia ni matwaa, hii sehemu ya starehe tu. So mimi ndo mwanaume ambaye nilianzilisha kheri, na mimi naweza nikasema mimi mwanaume naweza nikaivunja na kheri yenyewe. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mimi ndo kuwekwa bayana na kusema wazi, sio mtu mwingine yoyote. Sababu hata uwe nani, baba yako ni baba yako tu, hata uwe nani, ndugu yako ni ndugu yako tu. Sasa yeye anaweza akasimama akazungumza ukweli, lakini sio mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo mimi siwezi kuyazungumza sana hivyo vitu na siko tayari kuyazungumza kwa hapa nafasi. Ila ikifika siku inshallah atavizungumza hivi vitu.
Tunajua Uchebe ni mtu wa swala, unapenda ibada. Kwani katika hiki kipindi cha skendo na mambo yote yaliyotokea kati yako na Shilole, kuna namna yoyote ambapo kiliathiri masuala yako ya ibada au wewe kusali?
Swala langu la ibada, Mwenyezi Mungu azza wa Jalla anakuambia yani katika fantashir fil ardhi, hangaika kutafuta riziki zako zote, fi inni karibu, kuwa karibu na Mola wako. Katika swala, karibia swala. Swala ni lazima na lazima tutaadhibiwa pale mtu anapoacha ibada. Kwa mimi na wajibu wa kuswali kama Muislamu, na swala haina sababu, swala haina dharura yoyote isipokuwa tu mtu kama ana maradhi inabidi akishapona ana deni la swala, labda kaugua uchizi ndo kidogo Mwenyezi Mungu anamtaufiki anamsamehe, labda na umauti umemfika. Sasa mimi sina uchizi, sijafa, kwa nini nashindwa kufanya ibada? Yaani kama mambo ya kidunia tu nashindwa kufanya mambo ya Mwenyezi Mungu, itakuwa sio kweli. Mimi nafanya ibada na mtu ambaye namshukuru Mwenyezi Mungu ni vijana ambao wachache sana. Kwa sababu tunamkosea sana Mwenyezi Mungu, yeye ndo mkamilifu. Kwa hiyo sasa tukisema tuyasubiri mapungufu yetu mpaka tuje kuyaacha, si leo wala kesho. Kwa Kwa bora tu uzidi kumwomba Mwenyezi Mungu hivyo hivyo, atakufanyia wepesi. Ipo siku huwezi kujua ya kesho yako. Ya.
Kwani wewe na Shishi bado mnawasiliana?
Oh, siwezi, narudia tena kwamba si vibaya na si takuwa naomba radhi kidogo. Watu wengi nikihojiwa nawaambia bwana siwezi kuvizungumza, waniwe radhi, lakini mambo bado subira kidogo, mambo akishakuwa sawa tutazungumza.
Labda Shishi atapata nafasi ya kuangalia video hii. Una nini cha kumwambia?
So kwa sababu sisi sote ni Waislamu, hakuna jambo zuri kwenye maisha. Hata mimi nilikuwa nalelewa katika maadili ambayo nilikuwa nalelewa na mtu tu mambo ya dini, lakini nilivyotoka kwake sikuacha kufanya ibada, sikuacha kutoa sadaka, nilichojaliwa kutoa dhaka, sikushindwa kufanya. Kwa hiyo so ni kusimamisha tu ibada, sio huyo tu, hata wewe unaweza kufanya hivyo kwamba fanya mambo yako yote lakini usiache ibada. Haijalishi umefukuzwa kazi, haijalishi wewe ni nani, haijalishi ulikuwa mfanyakazi ukafukuzwa na bosi wako, kama alikuwa bosi wako anakuhimiza jambo la kheri ukashindwa kulifanya. Kwa hiyo kufukuzwa kazi au kufanya jambo baya, usiache ibada. Haya ni maisha tu tunapita. Watu wengi nawaambia sana hichi kitu. Yeah.
Natamani umwambie Shishi neno moja, sio sisi.
Kumkumbuka tu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndio jambo kubwa sana ambalo wanadamu inabidi tulikumbuke, hamna lingine. Maisha ndo haya haya tu, hata uende Marekani, uende wapi ukatafuta maisha ndo haya haya. Hakuna maisha mengine yaliokuwa bora kama maisha yetu ambayo tunaishi sisi ya kuridhika na ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukumbuke tu ibada, tusibidi sana mitandao. Mitandao ipo. Elewa, mitandao ipo. Alafu usimalize maneno, usijifanye wewe bora kwa wenzio wakati sisi tuna mapungufu. Umeelewa? Kwa hivyo tu.
Neno moja kwa Shishi tafadhali.
Yote naongea no, kwa sababu wote sisi ni wanadamu, kwa sababu wanaangalia watu wengi, sio huyo tu unayemwambia anamtaja peke yake, watu wengi. Umeelewa? Kwa hiyo hata watu wanaonisikiliza walishikilia hilo pia. Haya ni maisha tu, wajue kwamba hakuna jambo baya Mwenyezi Mungu anakuja kumhukumu mtu. Ile wailu likulli lumaza, kumsengenya mtu, kuongea uongo, kumlamba mtu kichogo haiswi. Kwa vitu vingi vitu vifanye katika mambo mengine tofauti na mambo ya mitandao, vitu vinapita tu. Wanasema bora ukazikwa na watu watano, lakini tunaona mtaja Mungu. Ukazikwa na watu 10,000, lakini kuna walevi, kuna wazinzi, kuna watu wote. Kwa hiyo bora zaidi kwa watu watano tu. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo bora ukae na watu watano na kheri kuliko watu 200 wengi, lakini kwenye msiba wako wanakuwa wanakunywa pombe tu, hawana hata muda wote. Yeah.
Sawa, kama mlivyosikia, Uchebe anasema hayuko tayari kuzungumza chochote kwa sasa hivi. Bila shaka tusubiri mpaka hapo baadaye kidogo ambapo atakuwa tayari kwa ajili ya kuzungumza masuala yote ambayo anatamani kuzungumza kuhusiana na uhusiano wake yeye pamoja na Shilole, au pia tusubiri labda kuzungumza kutoka kwa Shilole. Kwani wewe unafikiri ni kwa nini Uchebe hataki kuzungumza chochote kuhusiana na swala hili? Unaweza ukaniandikia hapo chini katika comment yako kwenye YouTube channel yetu na nitaipitia. Lakini pia usisahau kupitia mitandao yetu ya kijamii, na maanisha Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa ajili ya updates zaidi za kila siku ambazo zinaingia kule. Mimi naitwa Upendo Shekaoneka, tukutane kesho.